Online TV.
Naitwa Dr. Festo John Dugange, naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Siku hii ya leo nimefika ofisi hizi za TARURA makao makuu hapa Dodoma kwa madhumuni makubwa mawili. Moja ni kujitambulisha na kufahamiana na watendaji wa TARURA, lakini pili ni kutathmini kwa pamoja na kukubaliana njia ambayo tunakwenda kuifuata katika kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara vijijini na mijini. Na nimefarijika sana kukutana na watendaji, mtendaji mkuu na timu yake, na kubwa ambalo nimejifunza, kwanza tumeona matunda mazuri ya TARURA. Tangu TARURA imeanzishwa Julai mwaka 2017 kwa madhumuni ya kuboresha mtandao wa barabara vijijini na mijini, tumeona matunda makubwa. Kasi ya utekelezaji wa miradi ya barabara imeongezeka, lakini pia ufanisi na thamani ya fedha katika utekelezaji wa barabara hizi imeongezeka. Lakini tumekubaliana kwamba kimsingi sisi kama TARURA tunafahamu tumepewa sekta nyeti sana ya kuchangia uchumi, lakini pia maendeleo ya kijamii katika nchi yetu. Tunafahamu wananchi wetu wanahitaji kujijenga kiuchumi, wanahitaji kusafirisha bidhaa zao, mazao ya kilimo, biashara, lakini pia wanahitaji kusafiri katika huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tunahitaji kuona na kutambua umuhimu mkubwa wa TARURA katika kujenga uchumi, lakini pia katika kuboresha huduma za kijamii. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miaka mitano iliyopita, tumeona budget ya TARURA tangu imeanzishwa 2017 imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Tumeona mitandao ya barabara, barabara za lami, barabara za changarawe na barabara za udongo zimeendelea kuboreshwa na kujengwa mwaka hadi mwaka. Lakini tumeona thamani ya fedha katika miradi hii ya barabara imeendelea kuzingatiwa. Na tumekubaliana kwanza, watendaji wote wa TARURA kuanzia makao makuu, ngazi za mikoa na halmashauri kutambua umuhimu wa sekta ambao wanaisimamia katika kujenga uchumi na shughuli za kijamii. Lakini pili, tumekubaliana kuhakikisha kwamba sote tunaongeza kasi zaidi na ufanisi zaidi katika kutekeleza miradi ya maendeleo, miradi ya barabara vijijini, lakini miradi ya barabara mijini. Tumeona kwamba kwa kiasi kikubwa tunahitaji kuwa na malengo ya barabara ambazo kila mwaka zinajengwa kutoka ngazi ya changarawe kwenda lami, kutoka za udongo kwenda changarawe. Lazima kuwe kuna utaratibu wa kuweka malengo. Kila mwaka tunahitaji kupata barabara kilomita ngapi za lami, kilomita ngapi za changarawe na kilomita ngapi za udongo. Lakini matengenezo ya mara kwa mara yazingatiwe vizuri na kuzingatia thamani ya fedha na kufanyika kwa wakati ili kuondoa usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona jambo hili ni jambo muhimu sana. Na ni jambo la pili ambalo tumekubaliana ni kuhakikisha kwamba mikataba yote ya ujenzi wa barabara izingatie condition zilizopo kwenye mikataba. Mara nyingine kumekuwa na changamoto ya mikataba kuto kutekelezwa kwa wakati. Mikataba inasainiwa, haimaliziki kwa wakati, tunalazimika kuongeza muda wa utekelezaji wa mikataba. Jambo hili halikubaliki. Kwanza linaongeza gharama kwa wananchi, lakini pia linapunguza thamani ya fedha, lakini pia linapunguza ufanisi kadri ya malengo ya serikali. Kwa tumekubaliana watendaji wa TARURA ngazi zote na wale makandarasi ambao watapata kazi hizi za TARURA kuhakikisha wanazingatia mikataba yao, na sisi hatutakuwa tayari kuona mikataba inapita muda wake wa utekelezaji unless kuwe kuna sababu za msingi sana ambazo ziko nje ya uwezo wa mkandarasi, ndipo tunaweza tukubaliana na hilo. Lakini la pili, tumekubaliana thamani ya fedha katika miradi ya barabara lazima izingatiwe ipasavyo. Tunahitaji kuona fedha zinazopelekwa kwenye matengenezo na ujenzi wa barabara zetu inaonesha thamani yake. Barabara zetu zijengwe kwa ufanisi, ziweze kudumu vizuri, ili ziweze kuhudumia vizuri wananchi kama yalivyo malengo ya serikali. Lakini pia tumekubaliana kwamba tunahitaji kuboresha mahusiano kwa ukaribu zaidi kati ya chombo hiki cha TARURA katika ngazi zote na hasa halmashauri, lakini na watendaji wa halmashauri kwa maana ya wakurugenzi, lakini pia wawakilishi wa wananchi katika ngazi za halmashauri na katika ngazi za majimbo kwa maana ya waheshimiwa madiwani, lakini pia waheshimiwa wabunge. Tunahitaji kuwa Tunaongea lugha moja ili kuweza kujua changamoto za wananchi zinatatuliwa kwa namna gani. Na hili nimpongeze mtendaji mkuu kwa sababu tayari wameshalitolea maelekezo, wameshalifanyia kazi kwamba watendaji katika ngazi za halmashauri wanawajibika kutoa mrejesho wa kila hatua za utekelezaji kwa wakurugenzi kwa karibu zaidi. Lakini wanahitajika kuhudhuria kwenye mabaraza madiwani kutoa ufafanuzi na mipango kazi ya utekelezaji wa miradi ya barabara. Kwa na mimi naomba niwakumbushe na kuwaomba watendaji wote kuzingatia jukumu hilo ili kuondoa pengo hili ambalo lipo kati ya watendaji, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wawakilishi wa wananchi pamoja na chombo hiki cha TARURA. Lakini tumekubaliana kwamba kila baada ya muda tuendelee na taratibu za kufanya tathmini ya utendaji na ufanisi wa ofisi zetu za TARURA katika maeneo yetu ya halmashauri. Na tuwe tuna ripoti ambayo inaonyesha malengo yaliyopangwa kwa kila robo ni mangapi na ni yapi, na tumetekeleza kwa kiasi gani, nini ilikuwa changamoto na njia zipi tumeziweka kwenda kutatua changamoto zile. Hili litatuwezesha kujitathmini kila baada ya robo kuona nini hasa kinaendelea katika sekta ya barabara, lakini itatuwezesha kuboresha maeneo ambayo yana mapungufu ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora za barabara. Lakini tumekubaliana kwamba wananchi wana imani kubwa sana na serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wameona kazi kubwa sana katika barabara za vijijini na mijini zilizofanywa katika miaka mitano iliyopita, lakini ndani ya miaka mitatu tangu chombo cha TARURA kimeanzishwa. Tumeona barabara katika halmashauri za manispaa, barabara za ULGSP, tumeona barabara za DMDP pale Dar es Salaam, tumeona namna gani jiji la Dar es Salaam sasa limejengewa barabara nyingi nzuri zenye viwango vizuri ambazo zinapitika, lakini pia tumeona barabara kwa kiasi kikubwa sana zinavyoendelea kujengwa katika vijiji vyetu. Na imani hiyo ambayo wananchi wanayo, tunahitaji kuona sasa tunakwenda kutekeleza miradi hii kwa kasi kubwa zaidi kwa miaka mitano hii inayofuata, ili imani ya Watanzania endelee kuongezeka, lakini matunda ya ufanisi wa barabara hizi kwa wananchi vijijini na mijini iendelee kuongezeka.
Hiyo kasi inabidi iongezeke mara mbili zaidi ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za barabara, na kama alivyosema vile vile wakati wa kampeni, maji na barabara ndio changamoto kubwa sana walizokuwa nazo wananchi. Aidha maeneo mengine barabara ndio namba moja, maeneo mengine maji ndio namba moja, lakini kimsingi ni maji na barabara ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo amesisitizia kwamba tuongeze kasi katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.